Haya, mjadala leo unasema kwamba wachezaji wa kigeni na wazawa nani wana mchango mkubwa zaidi kwenye timu za Tanzania? Dennis anasema wageni, wachezaji wa kigeni ndio wana mchango mkubwa katika timu zetu. Hawa wazawa wanaringa sana kucheza na majukwaa. By Jafari Mungi wa Mkuranga. Asante sana Jafari. Anasema wachezaji wazawa wanaringa. Si mtu anatambia chake jamani. Haya, Moses anasema huyo jamaa alikuwa mchezaji wa Lipuli, ndio nakumbuka alifariki. Huyo jamaa alikimbia kutoka golini hadi katikati ya uwanja akadondoka na kufariki. Okay. Haya, mjukuu wa Musa anasema Salome, nilimisi sauti yako najisikia raha, asante sana. Sawa, endelea kutuma ujumbe wako kuchangia katika mjadala wa siku ya leo. Wachezaji wazawa na wa kigeni ni wapi ambao wana mchango mkubwa kwa timu za Tanzania? Steve, unalizungumziaje hili kwa upande wako mzawa? Au mwenzangu ni wewe sio mzawa?
Wazawa na wageni, mimi naona wote tu wana mchango.
Ndio.
Wote wana mchango mkubwa kwenye ligi kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunaona wazawa walikuwepo, kwa sababu kuna wazawa, yani utofauti uliopo ni kwamba wapo wazawa ambao wanakuja, watu wanasema bora wageni.
Okay.
Yani kuna wazawa wanakuja wanacheza ligi unasema bora tu hii timu tuchukue wageni tu waje wacheze. Na kuna wageni wanakuja wanasema bora yani hapa kwa nani, mbona huyu mchezaji mbona wapo kama hawa wengi sana hapa Tanzania.
Bora wazawa.
Kwa hiyo lakini pia kuna wakati ambao tunashuhudia wachezaji wetu wazawa wanakuwa bora kwenye ligi. Mfano sasa hivi ukisema tu Faisal, kila mtu anatamani kuwa na Faisal. Ni mchezaji mzawa lakini amejitengenezea thamani kubwa kwenye ligi kuu ya NBC. Wamepishapita wakina Msuva hapa, wamekuwa na thamani kubwa kwenye ligi kuu ya NBC na wameshafanya makubwa. Kwa hiyo wapo wachezaji wengi wakina Aishi Salum Manula wamepita hapa kama kipa bora kweli kweli. Wakina Zimbwe wamekuja wachezaji ambao kwenye maeneo yao wameshindwa kuwatoa kwenye namba. Shomari Kapombe ameshafanya hivyo, wakina Abdullah Bacca, wakina Dickson Job kwenye eneo la katikati unawaona wamekuja wageni wanaondoka. Sasa hivi pale nyewe Yanga wamekuja wamesajili namba 5, lakini Jobu, Baka na Mwamnyeto wanaendelea kuanza. Kwa hiyo kuna nafasi ambazo wanakuwa bora wazawa, kuna nafasi ambazo wanakuwa bora wageni. Sasa hapa ni nani ambaye anajitambua zaidi kwa wakati husika, japokuwa kwenye mchango sasa tutasema wageni wamekuja wamekuwa na mchango mkubwa kwenye ligi yetu.
Okay. Moses anasema wachezaji wa kigeni wana mchango sana, ila sasa changamoto ipo kwa TFF, kwa sababu TFF wapunguze wachezaji wa kigeni au TFF iwape kipaumbele wazawa angalau waanze 7 au 6. Adolf anasema dada Salome na kupata vyema nikiwa Mpanda Katavi. Mimi naona wote wana mchango mkubwa sana kwenye ligi. Asante sana. Moses anaendelea kusema wazawa, lakini sasa tunajikuta kikosi kinakuwa na wazawa wawili au watatu tu, wengi wa kigeni, yani ni kama hatufaidiki na chochote kwa taifa. Haya, Charles anasema Kibabage ana nini dada Salome? Eti Kibabage ana nini?
Kibabage aliumia.
Okay.
Aliumia, kwa hiyo hayupo kwenye kikosi cha Simba kwa sasa. Kama atarejea najua Simba atatoa taarifa.
Sawa. Mrs. Tadea anasema nina dukuduku langu dada Salome leo nifikishie Steve Barker asikosekane Dumbia kabisa. Kuna mtu ameniambia nitaje kikosi, nikasema kikosi cha leo basi Dumbia ni miongoni mwa wale wachezaji ambao wataanza. Kwa hiyo tusubiri. Naamini Dumbia atakuwa kwenye kikosi leo na lazima afunge bao. Na tumesema leo mchezo wa leo bwana, hatutaki red card, tutacheza vizuri kwa nidhamu, sheria, kanuni na taratibu zote tutazifuata wachezaji wa Simba. Moses anasema bado akijatoka kikosi cha leo. Kikosi cha Simba bado
Kinatoka jioni.
Jioni kitatoka. Sawa.
Yaani kikosi huwa kinatoka lisali moja kabla ya mchezo.
Okay.
Ndo anatoa kikosi, hawezi akatoa sasa hivi mapema sana.
Sawa.
Wataiba mbinu watu.
Tanapa anasema Dumbia anafunga bao 2, asisti ya Libasse na Chama. Haya, asante sana.
Huyu anasema eti lazima afunge, kaongeza na emoji ya kucheka. Moses anasema lazima, si ni wekundu wa Msimbazi, kwa nini mkose kadi nyekundu? Haya, sasa una la kuongezea Steve hapo?
Sawa, kwa haraka haraka nipite kimataifa ambako Al Ahly wameendelea kuonesha ubabe wao kwa kumwongezea mkataba mpya Emam Ashour hadi 2030. Moja kati ya nyota wa kuchungwa na nyota muhimu wa kikosi cha Al Ahly ya pale nchini Misri, ambako hawa Al Ahly msimu huu wanaenda kushiriki katika michuano ya kombe la shirikisho, hawatakuwepo klabu bingwa. Watu wanasema shirikisho ya moto. Yani shirikisho msimu huu ime vigogo wengi wapo kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo moja kati ya nyota ambao wataendelea kukitumikia kikosi cha Al Ahly ni Emam Ashour, ambaye bwana huyu ni nyota wa kuchungwa sana. Amekuwa akifanya makubwa misimu kadhaa wa kadha. Ni nyota ambaye pia anaonekanaga hana nidhamu. Yani kwenye mpira kuna wale nyota ambao tunasema anaujua mpira lakini nidhamu yake ipo chini. Basi Emam Ashour ni moja kati ya nyota ambao anabaki na bado yupo sana kwenye kikosi cha Al Hilal mpaka mnamo mwaka 2030. Mambo yapo hivyo bwana. Jana kulikuwa kuna michezo kadhaa ambayo ilipigwa katika ligi mbalimbali. Mimi nitapita hapa. Real Madrid walicheza dhidi ya Real Sociedad na bwana Real Madrid walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-1 katika mchezo huo. Sasa Real Madrid walikuwa wana alama 3 kwenye ligi kuu ya pale La Liga, na sasa ninavyozungumza manake wamepanda. Bwana Kylian Mbappe au Mbappe, moja kati ya wafungaji bora kwenye kombe la dunia lililopita na lililopita, ameendelea kuonyesha umahiri wake wa kufunga na zifumania nyavu. Jana amefanikiwa kufunga goli 2, goli 3, dakika ya 40 kafunga, dakika ya 60 na dakika ya 80 Kylian Mbappe, huku Vinicius Junior yeye akifunga goli 1, hivyo kuifanya Real Madrid kupata goli 4, huku Real Sociedad wao wakipata goli 1 dakika 44, Susic akifunga goli kwa kikosi cha Real Sociedad. Bwana, michezo mingine ambayo ilipigwa ni Brentford ambao walicheza dhidi ya Burnley na Burnley kuondoshwa katika michuano ya EFL Cup pale nchini Uingereza. Newcastle United walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-2, Tottenham Hotspur 5 dhidi ya Charlton, huku Preston wakifungwa 4 dhidi ya Everton katika mchezo wa siku ya jana. Bwana, michezo ya leo pale Hispania ni miwili. Celta Vigo atacheza dhidi ya Osasuna, huku Barcelona wakicheza dhidi ya Atletico Club. Barcelona wao majira ya saa 4, huku Celta Vigo wakicheza saa 3:30. Michezo ya pale nchini. Huku EFL Cup pale Uingereza ikiwa inaendelea, Chelsea wao watashuka dimbani siku ya leo dhidi ya Luton, huku Fulham wakicheza dhidi ya Wimbledon. Michezo ya EFL ligi zikiwa zinaendelea kwa kasi. Bwana, hiyo ndo michezo, lakini rais wa FIFA ameweza kutoa tamko na UEFA bwana walitaka kususia michuano ya UEFA ya FIFA, lakini wameweza kurejea.
Okay.
FIFA, UEFA, shirikisho la mpira wa miguu barani Ulaya lilitaka kususia michuano ya FIFA. Lakini kwa taarifa kwamba kama ile ngumu waliotaka kuitia wameweza kulegeza.
Sawa. Elizabeth anasema nyekundu ni lazima leo. Dennis anasema dada Salome, unakumbuka jana nimekuambia leo kama Simba haitapata kadi nyekundu nakupa 10,000. Usisahau hilo. Jafar Mungi.
Pale.
Haya sasa.
Baadaye atakuwepo au kesho? Jafari.
Kesho hiyo kwenye kipindi.
Nikiangalia kesho Jafari umuone.
Sawa, dakika 29 zimeondoka baada ya kugonga 2 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Kipindi cha Amka na Imba Nasi kimefika ukingoni. Tumekusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya leo. Tumekusogezea kipengele cha fahamu mchezaji, ambapo leo tumemzungumzia Ibrahim Doumbia anayekipiga katika klabu ya Simba Sports Club, na hapa tumetoka katika mjadala na vile vile habari za kimataifa. Na mjadala wa leo ulisema kwamba wachezaji wa kigeni na wazawa ni wapi ambao wana mchango mkubwa zaidi kwa ligi za Tanzania. Mimi ni Salome Mlay, mwenzangu
Mimi ni Steven Bruno Kiungo Mgaigai.
tukutane 10 kamili kwenye kipindi cha Dimba la Michezo.